Msanii kwa kitu ambacho naona kama kimemstahili, kwa sababu sometimes unakuwa unaipa tu ile product ukubwa ambao hauko nao, yaani wewe ni mkubwa kuliko ile product.
Ah, okay.
Kiukweli hicho siwezi kukupa hongera, yeah.
Hongera. Okay. Wolper, katika historia yako pia ulishawahi kuuza sabuni mitaani na nini. Nafikiri hii kwako imekuwa imekukumbusha nini Wolper?
Yes. Kwanza kabisa wakati wa mazungumzo wa hii biashara, siku ya kwanza kabisa nimemkutana na huyu bosi nikamwelezea.
Yeah.
Akasema seriously? Nikamwambia pitia interview zangu za nyuma utaona. Akasema basi tumechagua mtu sahihi sana. Unaiweza hii kazi? Nikamwambia naiweza na ndio maana nimekubali. Yaani hata kama mngenilipa 200,000 ningekubali kwa sababu ni kazi ambayo naiweza na ndo niliyoanza nayo maisha. Yaani nimeifanya door to door, ofisi to ofisi. Sio kama nimeifanya sasa hivi nakaa kwenye AC. Nimefanya door to door. Umeelewa? Nimefanya yani natembea na begi langu mgongoni alafu na bidhaa yangu mkononi. Yaani walisurprisika. Kikao cha lisali moja kikao masaa 4. Yeah.
So kwako imekukumbusha nini?
Yaani sitaki kukuelezea. Ni balozi ambao hawajapoteza. Imenikumbusha na nitaifanya kama nilivyokuwa naifanya kwa sababu imenikumbusha mbali sana.
Sawa, Mchaga na swali hapa.
Okay. Mimi nikupongeze kwa kwanza kwa hatua hii na dili ambalo umelipata la ubalozi. Most of the time kwenye issues zako tumeona ukiambatana sana na mwenza wako Rich. Hii inaonyesha kwamba ni moja kati ya watu ambao wanakupa support kubwa sana kwenye mishe zako, kwenye deals zako kama hivi. Ni kwa muda mrefu sana sasa hivi kidogo tangu mmeanza kuwa kwenye mahusiano na Mungu amewajalia mtoto, mna mtoto. Natamani kusikia kutoka kwako. Swali langu ni fupi tu.
Ndio.
Are you real happy na mahusiano yako?
Yes, of course. Kama umenifuatilia na unanijua na wewe ni shabiki yangu, hilo swali ungetakiwa usiniulize, lakini naamini Mchaga wewe sio shabiki yangu.
Kabisa.
Ila ungekuwa shabiki yangu usingeniuliza hilo swali, kwa sababu Wolper ni mtu ambaye labda
Labda kwa sababu ya uwajeusi. Kwa sababu ya uwajeusi na namuunga mkono.
Wolper ni mtu ambaye akiwa happy anaonekana, akiwa amevurugwa anaonekana, akizidiwa anasema. Kwa hiyo mimi kama sitakuwa happy, my friend, nitaingia live Instagram. Nitawaeleza ndugu zangu. Siwezi. Kwa hiyo niko hivyo. Kwa hiyo niko happy na ni mwanamke ambaye huwa naheshimu mwanaume ninayekuwa naye, lakini pia ni mwanamke ambaye nashirikisha mwanaume wangu kila kitu changu.
Ah, okay.
Hata ukinitongoza nasema.
Ah?
Kabisa.
Vunja Bei, kuna siku tulifanya interview na Vunja Bei, Freddy, akasema mara nyingi sana shida zenu nini wewe na Baba P mnamwambiaga yeye ndo anasuluhisha. Akasema tukipata nafasi lazima tusikie pia na upande wako. Ni kweli alichokisema Vunja Bei?
Actually unajua sometimes ukiwa kwenye camera kuna jinsi unaweza ukakosea na the way ukaongea kitu afu kikachukuliwa tofauti. Ile siku jana yake nilikuwa yani Baba P siku yake ya kutoka ni Jumapili. Kila siku Jumapili lazima atoke. Kwa hiyo ndio siku ambayo anatoka. Siku nyingine zote atoke. Na akitoka anakuwa na kina Vunja Bei. So hiyo siku ilitokea coincidence kwamba hakupokea simu. Umeelewa? Ehe. Kwa hiyo nikampigia, kumbe alikuwa na Vunja Bei. Kwa hiyo nikampigia nikawa niko nimepanic. Umeelewa? Kwa sababu ilikuwa yani saa 10, saa 11, saa 10 anaanza kutoka na nusu, saa 11 na nusu atakuwa ameshafika nyumbani. Kwa sasa hii saa 10 ikifika saa 11 kamili au na ananipigia.
Alfajiri yo.
Alfa, okay.
Yes. Yes, ehe.
Na mara nyingi wanakuwa
Ananipigia.
Saa 10 hiyo, saa 10, ngoja.
anaenda Alfajiri asubuhi.
Anatoka saa 10 ya jioni ama
No, ilikuwa ni alfajiri, kulikuwa kuna party ya Too Much Money.
ambayo ilianza alfajiri.
No, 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 ndio ilikuwa inaishia alfajiri.
Ah, okay.
Ehe. Kwa hiyo sasa mimi nikampigia, kwanza hakunipigia mida hiyo. Kwa hiyo mimi nikampigia hakupokea. Jinsi ya kupokea mimi nikampigia Fred si mshikaji? Ndio. Nikampigia na panic. Akawa ananicheka, kumbe wako pamoja ameniweka loudspeaker. Kwa hiyo ndo nafikiri leo tukio limetokea, kesho akahojiwa akajibu kitu kama hicho.
Ah.
Lakini mimi binafsi yangu sina matatizo ya kuelezea mtu ya Baba P kwa sababu Baba P as you know ni mpole, Umeelewa? Hata muonekano wake mnamuona ni mpole, hasumbui, hanisumbui, na akianza kunisumbua ndugu zangu nitawaita, nitawaambia.
Jackie, hapo hapo kwenye
Utaita press.
Samahani, sikia, na umesema mara nyingi Jumapili ndio huwa anatoka.
Nitaita press kabisa. Yeah.
Na kwa nini iwe Jumapili na Jumapili siku zote huwa anaenda wapi?
Yani Jumapili ratiba zake asubuhi kanisani, akirudi saa 4 analala, saa 7 lunch anacheza na, of course
Unapika wewe.
Sasa mtoto pia.
mwanaume wangu ampikie nani? Anampikia mimi. Kwa hiyo saa 7 anacheza na mtoto, tunakaa, tunapiga story, family, haendi popote, hata ofisini siku hiyo haendi. Kwa hiyo Jumapili ni siku ya kanisani, family na kula kadanse. Bado kijana mdogo, kwa nini asiende kuenjoy?
kidimbwi fulani hivi.
Yaani
Kidimbwi anaenda anapiga majoka yake, saa 11 anarudi.
kwa hiyo kidimbo akienda unaenda peke yako.
Anaenda peke yake.
Subiri hapo hapo kwenye hilo, kwenye la kidimbwi ambalo umesema karibu kila Jumapili
Mimi sio mtu
Anaenda.
anatoka.
Sio karibu, kila Jumapili lazima atoke.
Hapo hapo kuna
Asipotoka namsindikiza kabisa, toka, nenda kachangamshe mwili kijana.
Ah, unajiamini wewe.
hapo hapo sasa Jackie, hapo hapo kumekuwa na stories zinadai kwamba ni siku ambayo unatamani ukae naye, at least mwe na P, mcheze cheze naye, kitu ambacho
Of course, why not? Si ndio nimekupa ratiba, yani kwamba asubuhi kusali, mchana anacheza na P na mimi mpaka saa 4 saa 5 ndo natoka. Kwa hiyo Jumapili ni siku ni family day na majoka day.
Kwa nini msio mnatoka pamoja?
Mimi sio mtu wa kutoka, lakini pia sasa hivi siwezi kumwacha mtoto wangu hajafikisha mwaka nikaenda kula kadanse, yani siwezi.
Simu yake unashika.
Nashika ninapohitaji, lakini sishiki sana kwa sababu no doubt.
Sometimes umekuwa ukimfuatilia labda akiwa anatoka kama hivyo kwenda kula bata, kama kuchunguza fulani
Mpaka asubuhi fulani. Kwa sababu ulishai kupostigi huko kwenye mitandao kwamba unaletewa mara stories sijui za hivi na yani kitu ambacho kwamba labda ametoka na kimwanamke na wewe unasema sio vitu vya kweli, na hata kama vipo yani kama vikitokea na umevikuta utakuja
za vile.
Fido.
kusema.
Na kuna stories nyingine zinasemekana kwamba sometimes akitoka labda anaenda zake, anaaga labda anaenda dukani, kumbe haendi dukani, anaenda kwa kimada fulani, anashinda mpaka mida fulani ya night ndo anarudi.
Kimada gani
Kweli sijai
Wakati mwingine
jamani?
kusikia.
mmekuwa na changamoto za malalamiko ya anachelewa.
Msimpe kesi bwana, leo siku ya furaha, msimpe kesi. Nitatoka hapa nitaenda kugombana na mume wangu.
Okay.
Mimi sijai kusikia hicho kitu.
Sikia, sikia Jackie. Hapa mitindo
Na moyo mdogo
Mwache ajibu basi kwanza, hujawahi
tunamuona yuko hapa.
Au yani ndo mnanisanua.
kusikia?
Sasa nitalifanyia kazi ndugu yangu, huo mchongo mmenipa, nitalifanyia kazi. Lakini kiukweli mwanamke yoyote ambaye anaishi na mwanaume wake akiona changes anaona, umeelewa? Lakini kwa mimi binafsi yangu sijaona. Labda pengine niko busy na P sana kwa sasa hivi, sijafuatilia sana, so I don't know, lakini nitalifanyia kazi.
Yeah.
Unajua jambo la kuambiwa ila ndo mnaniambia.
Okay, lakini pasiende kuchimbika huko.
Yeah.
Msigombane.
Hapa hawezi wewe. Leo siku yangu ya furaha, tukitoka hapa tunaenda kufungua champagne, piga story, anaenda kazini, mimi narudi kazini kwa sababu pia niko kwenye matengenezo dukani. Kuna product yangu mpya, nitaita kama washikaji, tutakuwa tunapiga story na kuniuliza maswali kadhaa. So
Sawa.
Okay, sawa.
niko busy sana leo na kesho kutwa.
Naomba nimalize. Naomba tutoke kidogo kwako wewe na Baba P, lakini inacheza kwako hapo hapo.
Okay.
Wewe ni miongoni mwa watu wa karibu sana na familia ya AUNTY EZEKIEL, na hata mara nyingi umekuwa ukisupport sana kazi za KUSAH, na unapokuwa unaposti hadi yeye anakuita kama meneja, japo hatujui kama ni meneja official.
Yes.
Hivi karibuni mitandaoni imeandikwa mengi, mara kachiti, mara kachepuka, mara nini.
Okay.
Tunajua wewe uko karibu nao, hatujamwona AUNTY EZEKIEL kuongea chochote mtandaoni wala kusema chochote. Tunajua ni mtu wao karibu, huenda mnaongea kama familia na mnashauriana. Kwenye familia hilo jambo likoje na lina mgogoro? Ni vitu ambavyo ni kweli vilitokea ama ni uongo? Na kama ni kweli, hali ikoje ya kwao hivi sasa?
Actually mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kum DM nani aunt. Nikamwambia ndugu yangu, siku zote tunasema watu DM sisi ni wambea, mimi na auntie wambea sana. Kwa hiyo siku zote tunasema watu, ili jambo letu limekuja vipi ndugu yangu? Akaniambia Jackie, naona kama wewe unavyoona. Nikamwambia hebu niambie ili nisitishe kabisa huduma ya umeneja. Niambie kama ni kweli na so hajaongelea na yeye mwenyewe hajalitilia maanani, ndo kwanza alinipigia video call yuko na bwanake. Kwa hiyo yani no, sijui kama ni kweli au sio kweli, lakini wakati namwambia Tumemaliza kuchat DM, akanipigia video yuko na Kusah.
Okay, kwa sio kweli.
Sasa hapo utaongea nini ndugu yangu?
Kusah vipi, umeongea naye?
Umbea wote ukanishuka eh?
Kusah ulijaribu kuongea naye bana, vipi msanii wangu?
No, sikuongea na Kusah kwa sababu unajua yule shemeji yangu kunakuwa kuna mipaka kidogo, lakini kwa kuwa ni rafiki yangu anti ananiambia kila kitu. Yaani hata kama ingekuwa ni kweli angeniambia kwamba yo kweli kweli bwana shemeji yako kazingua, lakini yani hajaongelea, hajaonekana yuko na stress, ndo alinipigia video call kabisa wako na Kusah. Kwa hiyo sijui kwa kweli. Yeah, vitu vingine siri na familia.
Okay, sawa. Tumeona issue ya hashtag ya Drama Queen. I think kama sijui kama umeizungumzia issue ya Drama Queen. Tulikuwa na wewe wa Uwoya, lakini pia alikuwepo Lulu, lakini pia tumesikia Wema Sepetu. So far tuambie kuhusiana imefikia wapi, na tulisikia story kwamba Lulu amejitoa, ni kweli?
Tuko
Hebu tuweke hiyo clear.
hapana, sio kweli. Tuko Lulu, AUNTY EZEKIEL, Kajala, Irene na mimi.
Wema hiyo.
Wapo watakao kuwepo, lakini si, yani ambao tuko tumehudhuria kwenye vikao ni hao, lakini pia si hatupaswi kuongea chochote kwa sababu tuna press maalum kwa ajili ya Drama Queen. Ya ndo hapo hiyo siku tutajua ni nini tunaandaa, ni kitu gani tunakuja nacho, lakini wote tuko pale, yani ni wote ni mabosi. Kwa hiyo wote tuna, yani tuko wamoja, tunafanya kwa pamoja. Yeah.
Jackie, swali langu la mwisho kuhusiana na baadhi ya brand ambazo wewe huwezi kufanya nazo kazi kama ulivyozungumza pale. Swali langu lipo kwamba kuna dau lolote liliwahi kukujia kwako kuona hii ni mieyusho ukalikataa, ilikuwa ni kiasi gani na ilikuwa ni dili unaweza usihitaji labda kwa sababu ya kibiashara, lakini kama kuna dili yoyote ya pesa chafu ilikuja alafu ukaikataa?
Yani huwezi ukaamini. Mimi kidogo niko kama mtu wa zamani, kama mkoloni, au sijui labda ni malezi niliolelewa. Yani sikatai hela, nakataa dili. Sio, unanielewa? Sikatai hela, nakataa.